30 tarehe mwezi wa 7 mwaka 2025, tarehe 29 usiku wa saa 3, Simba Sports walimtambulisha mchezaji ambaye mimi pamoja na Heavyweight tulipata kumwangazia kipindi cha tetesi. Ni yule yule Rushine De Reuck. Watu walio wengi ambao wanatufuatilia mara kadhaa si wageni wa jina hilo, ila tumerudi kwake mara baada ya mchezaji huyo kutambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Simba Sports. Lakini usisahau kuwa Simba Sports pia wametambulisha jezi rasmi ya mazoezi kwa msimu utakaoanzia hapa kuelekea 25 26. Nijue kwanza hali yako iko vipi?
Ai bwana, mimi niko vizuri, ya mambo yako swafi kabisa na nimefurahi sana kwa sababu jana bwana niliona ule uzi.
Mambo yako safi?
Unajua, achana na Rushine ambayo tayari tumeshamzungumza. Ule uzi ambao umetengenezwa na Diadora. Kusema kweli pale Jayrutty wamefanya kazi.
Ni mali?
Jayrutty wamefanya kazi. Nafikiri wewe shahidi, mimi sijawahi kuzungumzia kabisa mambo ya jezi.
Haujawahi. Ila leo naona ndo mara ya kwanza naweka tu kipaza unaisifu jezi.
Yani kabisa, yani naona kama utanichelewesha. Acha tu nianze moja kwa moja kwa sababu da!
Hatari.
Bwana, ule uzi ni kiboko.
Unatoa maua kwa Jayrutty.
Yani ule, yani bado, yani sasa ule bado.
Hiyo hiyo ya mazoezi.
Ile ya mazoezi.
Zikitoka hizo itakuwa.
Bwana, bwana. Uzi ni mkali.
Sema jezi haina mambo mengi afu imepoa fulani hivi.
Yani haina mambo, siku zote jezi ndio itakuwa iwe hivyo. Achana na wale, kuna timu inatengeneza jezi na tattoo.
Tatu.
Jezi ina tattoo, jezi sijui ina nyumba, jezi ina michoro, ina vibanda, ina saini za sijui za wachezaji walopita sijui.
Hiyo timu inapatikana wapi?
Ipo.
Hapa hapa Tanzania.
Kuna timu, umeelewa bwana? Kuna timu bwana Jaffe, usinichokonoe bwana. Kuna timu.
Yaani natamani kuijua timu ambayo inabadilisha jezi kuwa nyumba ya makumbusho.
Wewe fikiria tu kuna jezi fulani na watu sijui ina manyumba, ina matatu.
Jezi.
Jezi hiyo. Sasa wapi na wapi ndugu? Jezi itakuwa iwe very simple. Umeelewa? Yaani haina mambo mengi ila inakuwa kali. Sawa.
Uzi umenyooka.
Uzi umenyooka.
Kwa hiyo hapo unaona kabisa mdhabuni aliyeshinda tenda kwa upande wa kutengeneza jezi za Simba Sports ameanza vizuri
Ya, ameanza vizuri ndugu yangu. Tena kuliko hata nilivyotegemea. Yaani kuliko hata yani yuko vizuri, nampongeza.
ulipotarajia.
Nampongeza sana Jayrutty, kazi aliyoiwekeza kwenye jezi. Na nilikuwa nasikiliza interview yake anakwambia kuna namna mpaka unaweza kuscan ili kujua ipi copy ipi original.
Makini sana.
Umeelewa? Of course huo ni ubunifu.
Nilifuatilia pia mambo
Lazima waige. Lazima waige. Mimi sinakwambia kuna timu ilijimilikisha ikawa inaaminisha watu kwa lazima.
na Mungu au nani?
Unajua kuna ile kuaminishwa kwa lazima, unashukua bastola kwamba bana hii ndio jezi kali. Unajua? Sasa safari hii lazima waige.
Sema mi niwe muwazi, kwa muda kidogo Young Africans nao pia wamekuwa wakifanya vizuri kwa upande wa jezi zao, na mbunifu ambaye amekuwepo kwa muda, Sheria Ngoi amekuwa akipewa maua sana pindi jezi zinapotoka. Pengine hilo pia limetumika kama niite homework kwa Simba Sports na mdhabuni mpya aliyekuja kuona anatakiwa kufanya zaidi ya pale ambapo wengine walikuwa wanaishia.
Unajua mimi kawaida yangu ni Bwana Jaffe, huwa nikizungumzia vitu vya Simba sipendagi kabisa kumuhusisha Yanga kama hausiki.
Na kuhusisha
Yanga hausiki hapa. Simenielewa? Na kuhusu ubora wa jezi na ile design ya jezi, hicho ni kitu ambacho ni mtazamo wa kila mtu. Simenielewa? Kwa upande wangu mimi binafsi sijawahi kuvutiwa na jezi ambayo ina makorokocha. Yaani jezi ambayo sijui ina nini nini, sijui ina madude dude dude.
signs nyingi
Yaani mimi binafsi sijawahi kuvutiwa na jezi ya hivyo. Mimi napenda jezi iwe very simple. Jezi zangu unaziona nazozivaa.
naziona
Na jezi ya Al Nassr, no, Al Hilal, na jezi ya Real Madrid, nilikuwa na jezi ya Arsenal nikaigawa, nina jezi ya Barcelona, zote hizi.
Madrid. Hapa kuna jezi uliniambia imetoka Uholanzi.
Inter Milan, umeona ile jezi ya Inter Milan? Mimi ndo jezi ambazo navaa, yani hazina makorongonja, sijui manini, sijui mablasha blasha, sijui
Yaani jezi inakuwa kama imesainiwa na wachezaji.
mimi binafsi Sipendi. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kuona mambo, lakini mimi hata kwa jezi za Ulaya si jezi hata na of course Ulaya timu nyingi huwa hazitengenezi jezi zenye makorongoja makorongoja.
Ni mdhamini mkuu pale
Yani zinakuwa ni zina design fulani kali, alafu zinakuwa iconic, yani kwamba ukiiona tu unajua hii ni jezi ya timu fulani. Hainaga mambo na inakuwa kali, lakini huku binafsi bwana jana nivuruga ndugu yangu, sipendi.
yanakuvuruga.
Yani kwanza asubuhi ukiamka jezi ukiangalia kwanza unaanza kusikia kizunguzungu. Sasa mimi mambo unaiangalia hivi unaona mara watu mara sasa ndugu yangu mi binafsi
Au unaweza ukashtuka usingizini ukahisi kama
Jayrutty anatengeneza jezi za kijanja.
Okay.
Sio jezi za kinyamwezi. Jezi fulani mapira. Jezi mnyoosho. Sasa wewe jezi utafikiria mlugaluga rafiki yangu ina madude kibao.
Jezi mnyoko.
Sasa mimi ni mlugaluga. Mimi sio mlugaluga. Hata angalia hata fulana zangu nazovaa. Mimi sivai madude eti yana manini sijui manini. Fulana simple nyeupe simple. Kama ni nyeusi ni nyeusi simple.
Sema hii kodi imeeleweka kwa wanaotazama na wanaokufuatilia wameshaelewa hii kodi kwa lugha rahisi zaidi. Nikurejeshe kwenye dirisha la usajili. Umekuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kwa kina, ulimuelezea. Sasa rasmi ni mchezaji ambaye yupo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda kuna taarifa ambayo nilisahau kuanza nayo pia. Wakati tunaanza kuzungumza mambo kama hayo, ni wapashe habari wale wanaotutazama kwa hivi sasa ni kwamba beki aliyekuwa beki wa klabu ya Simba Sports ndugu yetu Che Fondoh Malone tayari ameshapewa mkono wa shukrani na klabu ya Simba Sports na hatakuwa miongoni mwa wale wachezaji ambao watasafiri kwenda kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya msimu unaofuata. Tuanze kwa mchezaji afu tuje kwa Che Fondoh Malone. Kwanza swali langu, ujio wa Roshan unaweza ukawa ndio mbadala sahihi wa Che Fondoh Malone, na Simba imefikia uamuzi wa kufanya hivyo pengine labda baada ya kumpata mchezaji mpya.
Yes, unajua bwana Jaffe sasa hivi unanifurahisha sana kwa sababu kwanza umeshaanza kuingia kwenye ile misingi ambayo mimi naipenda. Kwa sababu ingekuwa kipindi cha nyuma ushaniuliza bana, naona mitandaoni wanamuongelea na majeraha na majeraha. Sasa bora leo hujaniuliza hayo mambo kwa sababu Simba hawajamsajili kwa sababu ya yale majeraha yake, wamemsajili kwa sababu ya
Huko tutakuja mwisho
kile hamna kuja huko. Kile
stress yake, ubora wake uwe
ule ubora wake ndo Simba uliomfanya wamsajili. Umeelewa? Kwa hiyo sio mbaya. Ni kama naweza kusema kama ataweza kuwa fit basi kwa asilimia kubwa sana Simba wanaenda kunufaika na uwepo wake. Kwa sababu niwaambie watu kitu kimoja. Umeona huyo Abdulrazak Hamza huyu. Huyu Abdulrazak Hamza alitoka South Africa pia, SuperSport United. SuperSport ni timu ya kawaida tu ambayo si haipo hata nusu ya daraja la Mamelodi Sundowns. Na hata kuanza kwake ilikuwa mtihani huyu Abdulrazak Hamza, lakini angalia kitu anachokifanya hapa. Sasa imagine beki ambaye akiwa fit huwa anacheza kwenye kikosi cha kwanza. Sio, unanielewa? Yaani akiwa fit pale Mamelodi Sundowns huwa anacheza kikosi cha kwanza na ana offer kitu kikubwa.
pale Mamelodi Sundowns.
Unaonaje hiyo? Ni beki mzuri kiasi gani? Sawa. Amewahi kushinda tuzo ya beki bora wa msisi, tulizungumza alivyokuwa na Maritzburg United.
Nakumbuka vizuri.
Nikasema aliwahi kushinda tuzo ya beki bora Absa kipindi hicho, ligi ya South inadhaminiwa na Absa.
Inadhaminiwa na benki.
Kwa hiyo nikasema Absa alikuwa beki bora wa Absa Premiership msimu 2019-20. Mamelodi walikuwa na mabeki, Orlando Pirates wana mabeki, Kaizer wana mabeki, Super Sports wana mabeki, lakini yeye ndo ameshinda tuzo ya beki bora wa msimu. Si umeelewa? Alikuwa ana aerial duels zake ndo alikuwa the first ranked first kwa asilimia 69 na ziwin. Hakuna mchezaji ambaye aliwin zaidi.
Hiyo ni mipira ya juu.
Defensive duels, zile ground duels anazozi challenge anazishinda kwa asilimia 72. Ranked first pia hakuna wa zaidi. Si unanielewa? Nimezungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi watu wanazungumzia sasa hivi nini zake tu, wanasema ni wanazungumzia injury records zake. Sawa eh?
Na lazima watu wapekenyue kwenye eneo hilo na
Yes, kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama atakuwa kwenye ule ubora wake, basi kuna possibility kubwa sana Akawa mchezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuwin mipira ya vichwa, ana uwezo mzuri. Unajua nimetaja records zake. Unajua kuna vitu ambavyo watu huwa hawavisemi kwa sababu maybe pengine inawezekana hawavijui, si ndio bwana? Lakini nilizungumza nikakwambia msimu alisajiliwa dirisha dogo la msimu 2020 21, ilikuwa mwezi Agosti, si ndio? Ligi imeanza mwezi Agosti, mwezi unaofuatia Septemba anachaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba. Manake mwezi wake wa pili tu akiwa na kikosi cha, si unanielewa bwana? Kwa hiyo ni mchezaji, no sorry, kabla ya mwezi Septemba, maana dirisha dogo ni January, sorry. January ndo dirisha dogo, kisha kuna February, mwezi March ndo anachaguliwa mchezaji bora wa mwezi March. Tuzo yake ya kwanza anatua ni baada ya miezi miwili tu kutoka kusajiliwa na Mamelodi Sundowns. Sawa, msimu unaofuatia ambao ni 2021-22 ambao ni miongoni mwa the best seasons kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Huyu jamaa pia alikuwa na mchango wake, ikiwemo record ambayo aliiweka ya kwenda mechi 10 mfululizo Mamelodi pasipo kuruhusu bao hata moja kwenye PSL. Mechi 10 mfululizo for the first time ever. Nikisema first time ever watu wanabidi waelewe. First time ever maana yake ni kwamba haijawahi kutokea, ile ndio inakuwa for the first time kwenda mechi 10 mfululizo Mamelodi pasina kuruhusu goli. Yeye alikuwa sehemu ya safu ya ulinzi sambamba na Gotse pamoja na Lebosa. Maana wanacheza kwenye ile back 3. Umeelewa bana? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana nini? Na ndo katika zile mechi yeye alicheza takriban mechi 6 na mechi 4 zinatoka mwezi wa Septemba, mwezi wa 9 huo. Anachaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba. Tuzo yake ya pili ya Player of the Month. Baadaye huo msimu ndo anakuja kuumia tarehe 27 mwezi wa 4 2022, ukingoni mwa msimu ndo anaumia. Of course hizo injury records ndo zinamfanya asiwe mchezaji ambaye anatuma, lakini watu walikuwa na expect kuona kwamba anakuwa mchezaji ambaye ni the best, yani sijui nitumie kauli gani. Yani Wasauzi wenyewe ukiwauliza walikuwa wanaamini kwamba huyu angekuja kuwa beki miongoni mwa mabeki wa kutumainiwa zaidi na miongoni mwa mabeki bora zaidi. Lakini msimu huo huo wa 2021-22, kama watu wanakumbuka, Mamelodi Sundowns waliwin MTN 8 pamoja na Nedbank. Ina maana wamechukua makombe matatu ya ndani, ligi, MTN na Nedbank, ambayo haijawahi kutokea, inakuwa for the first time ever. Na katika hizo tournament zote huyu beki alicheza, si unanielewa bwana? Yeah, kwa mfano kama kwenye MTN alikosekana kwenye finali tu, lakini michezo kuanzia robo, nusu amecheza. Umeelewa? Kwenye Nedbank katika michezo mitano miwili alicheza round of 16 pamoja na quarter finals alicheza. Kwa hiyo ana mchango wake na ndo inakuwa for the first time ever, ndo msimu huu ameenda mechi 10 consecutively bila kuruhusu bao, wamechukua MTN, wamechukua Nedbank, na inakuwa for the first time ever Mamelodi wanachukua mataji matatu yote kwa pamoja. Alikuwa kwenye kikosi. Hivi ndio vitu ambavyo natamani kusikia watu wanavizungumza kuhusiana na huu kitasa. Kwa hiyo Simba wamemsajili kwa ajili hii performance ambayo wamekuwa wakidisplay, na in case itaonyesha hii performance, probably Simba watanufaika na ujio wake. Kwa hiyo ni beki mzuri, beki wa kwenda shule, beki mzoefu, beki mwenye uwezo mkubwa, beki mwenye maarifa, ana uwezo wa kupiga pasi, anaweza kupiga pasi za masafa marefu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni beki mzuri ambaye naamini Simba watanufaika naye.
Kama utakuwa hujapata details za kutosha ama taarifa za kina kuhusiana na huyu mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports, Roshan, nenda kwa video iliyopita hapo ya Dulla Heavyweight kama siku 3-4 nyuma zilizopita tuliweza kumzungumzia kwa kina zaidi. Turejee kwa Che Fondoh Malone, moja ya wachezaji ambao baadhi ya watu wachache sana walikuwa wamemweka kwenye matazamio ya kupewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba Sports. Walio wengi hawakuwa wamemweka kwenye hayo mahesabu. Niambie wewe kiufundi zaidi, Che Fondoh Malone, kwa namna ambavyo uliweza kumtazama pengine labda kwa msimu mzima uliopita na misimu kadhaa aliyokuwepo ndani ya klabu ya Simba Sports, unafikiri Simba imemwacha katika wakati sahihi na imeona kwamba huu ndo muda wa kusema asante kwa muda ambao umehudumu ndani ya klabu ya Simba Sports?
Yeah, of course. Ni unajua mimi siku zote nasemaga hivi Bwana Jaffe, ni kwamba mimi sijawahi kulalamika kwamba mchezaji fulani kaachwa. Unajua Che Fondoh watu wengi walikuwa wanamlaumu kwamba ni mchezaji ambaye ana makosa mengi ya kiulinzi na nini, na kweli alikuwa anasababisha blunder, lakini mimi nilikuwa siangalii kama individual kwamba yeye anafanya makosa. Mimi nilikuwa naangalia overall timu inafanya makosa kwenye build up.
Na hiyo inatokana pia na sababu za kiufundi ambazo zinatokana na mbinu muda mwingine za mwalimu, kwa sababu ukiniuliza mimi nilishai kuzungumza nikasema kuna possibility kubwa ya wachezaji wanaocheza eneo la ulinzi wote kufanya makosa, na ilikuwa kweli, wote wameshai kuigharimu timu wote, si umeelewa? Kuanzia Kagoma, Fabrice Ngoma, na Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza, Che Fondoh Malone. Sasa ina maana wewe kwa akili ya kawaida nikuulize swali, hawa wote sio mabeki wazuri au sio wachezaji wazuri kwa sababu wanafanya brand, lakini kwa bahati mbaya Che Fondoh Malone anaonekana zaidi kwa sababu Che Fondoh Malone ni ball playing defender, anajiamini, ana uwezo wa kubeat ile pressure kutoka kwa opponent, anajiamini anapokuwa na mpira. Kwa hiyo possibility ile, unajua kuna ile kwamba mtu hata kama amepatia utasikia ni huyu bwana huyu, haya angechoma na mimi. Kwa hiyo ni beki wa hivyo. Sasa ikitokea sasa amechoma, watu wanaiona sasa mwaka mzima wanaona ile kosa, lakini ukiangalia kwa undani, ukafuatilia kwa undani, utagundua Abdulrazak Hamza ashawahi kuchoma, Chamou Karaboue ashawahi kuchoma, Shomari Kapombe ashawahi kuchoma, Mohamed Hussein ashawahi kuchoma, Kagoma ashawahi kuchoma na Fabrice Ngoma ameshawahi kuchoma.
Jumba bovu
Na katika hawa wote waliochoma, wanne kati ya hawa wote wamesababisha direct goals. Sawa, lakini huyu anaonekana kwa sababu muda mwingine build up structure ya Simba inafanya wachezaji wanachoma. Kwa hiyo kwa upande wangu siamini kwamba Simba wamemwacha Che Fondoh Malone eti kwa sababu alikuwa na performance mbovu. Sio kweli. Na angekuwa na performance mbovu asingesajiliwa na USM Alger. USM Alger toka lini wakaanza kuchukua wachezaji wabovu? USM Alger walikuwa na Zinedine Belaid. Kama waliweza kuona, jicho lao liliweza kumngamua yule Zinedine Belaid, watashindwa kungamua beki mzuri kuliko Che Fondoh? Che Fondoh ni mzuri, sawa, lakini kuondoka kwake si complain, kwa sababu mimi siku zote naamini kwamba wachezaji kwenye zile timu sio za baba zao wala mama zao, wale wanapita sehemu yao tu ni wafanyakazi, wanaweza wakawepo kesho wasiwepo, na wachezaji wapo chungu mzima.
ni wafanyakazi,
Kama ambavyo alipatikana Che Fondoh Malone, anaweza akapatikana mchezaji mwingine pia. Kwa hiyo kwa haraka haraka labda niseme hivi kwamba complaints zinaweza zikaja baadaye in case labda Rushine De Reuck ameshindwa kuperform to the expectation au amepata majeraha ambayo ni kitu ambacho ni predictable kabisa, na kupata kwake majeraha kukafanya safu ya ulinzi kuyumba, basi probably hapo ndo zinaweza zikaja lawama. Lakini mfano ameondoka alafu sasa Rushine De Reuck ameperform, nani atalalamika?
hamna mtu atakaye,
Hamna atakayelalamika. Hata aondoke nani, lakini tu ikitokea timu imefanya vizuri kwenye ile eneo, basi watu hamna atakaye, hakutakuwa na malalamiko.
hamna malalamiko tena.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sioni kama ni shida kumwacha Che Fondoh Malone.
Jana nimeona umetamba sana kwenye maandiko yako yale ya Instagram, ukiwaita watu waje katika ukurasa wako wa Instagram.
Wanitukane.
No, hapana, sio kukutukana, no, kwa sababu ya kile ambacho umekuwa ukikifanya. Pengine labda swali langu la msingi ni kwamba hiki ambacho Simba Sports wamekifanya na tetesi nyingi ambazo zimekuwa zikihusiana na klabu hiyo, unadhani kinatokana na uhitaji wa Simba Sports zaidi kwa ligi ya ndani, au uhitaji wa Simba Sports zaidi ni klabu bingwa kama ilivyo shabaha ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Mohamed Dewji?
Kote wanahitaji. Kote wanahitaji kwa sababu ukisikiliza tu mwanzoni mwa msimu malengo ya klabu utasikia bana ku retain makombe au kuchukua makombe, lakini vile vile kufika mbali kwenye michuano ya yani siku zote hayo ndo malengo.
Kimataifa?
Kwa hiyo malengo yao, hata aina ya usajili ambao wanafanya unaonyesha kabisa kwamba wanahitaji kujenga kikosi ambacho kitakuwa na ushindani katika michezo ya ndani pamoja na michezo ya kimataifa. Yani hiyo ndo lengo. Umenielewa? Na ndio maana wanasajiliwa wachezaji wa gharama kubwa, wachezaji wazoefu kwa ajili hiyo, kwa sababu mwisho wa siku Simba haiwezi kukubali kwenda misimu mitano pasina kuchukua ubingwa. Hata kama focus wameiweka zaidi kwenye kimataifa, lakini ligi ya ndani pia ni muhimu. Unapokuwa na dominance kwenye ligi yako ina attract hata wachezaji wa nje kuweza kuja wakiamini pale naweza nikaondoka na chochote. Tofauti na wewe kila msimu unamaliza wa pili ukacheze klabu bingwa, unamaliza wa pili ukacheze klabu bingwa, sidhani kama yatakuwa ni malengo ya Simba, hata mashabiki, kwa sababu mwisho wa siku malengo lazima yaendane na furaha ya mashabiki. Wewe washabiki waambie bwana, sisi hatuhitaji ligi ya ndani miaka 10, tutafocus tu na klabu bingwa. Hamna mshabiki atakayekuelewa. Lakini muda mwingine pia hata hivyo unavyofungwa na mpinzani Yanga, umeelewa? Huwa ni kitu ambacho kinawakera. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba malengo ya Simba ni kuhakikisha kwamba wanaenda mbali kimataifa, lakini wanachukua makombe ikiwemo FA pamoja na ligi.
Mimi kwa upande wangu kwa hapa naweza nikasema nimeweka nukta kwa sababu ya mengi ambayo tumeshamjadili mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports. Pengine wewe unanyongeza?
Hapana, mimi nimeshamaliza.
Imetosha.
Inatosha kabisa.
Inatosha. Basi kama wewe utakuwa bado hujaridhika, tumeshakupa maelekezo kwamba zipo video ambazo huyu mchezaji aliyetambulishwa beki kitasa, mtu hatari kwelikweli ndani ya kikosi cha Simba Sports, zipo hapo. Wewe pekua pekua au peruzi utakutana nazo ili uweze kumsikiliza kwa kina zaidi. Heavyweight_Dulla ndivyo anavyopatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Asalamu alaykum.